Na hii ndiyo miujiza iliyowahi kutokea wakati wa ile movie ya Yesu. Wakati akiwa amelala, Brian Deacon ambaye ndiye mwigizaji wa filamu hii, wakati akiwa amelala usiku wa kuamkia siku hiyo rasmi ya kushuti movie hiyo, alipata ufunuo wa kusoma kitabu cha Injili ya Luka kila siku usiku zaidi ya mara 30. Muujiza mwingine ni ule wakati wanaigiza filamu hiyo ya Yesu, mwanamke mmoja ambaye alikuwa akifuatilia kwa karibu filamu hiyo alimsogelea na kumshika mkono Brian Deacon ghafla na kudondoka chini na mapepo yalimtoka. Umati wa watu ulishangaa na Brian Deacon aliyekuwa akiigiza kama Yesu alishangaa pia. Kumbe yule mwanamke alimshika kwa imani sana mpaka mapepo yakaweza kumtoka. Muujiza mwingine ni ule wakati waigizaji wote wakiwa wamelala hotelini katika hoteli ya Tel Aviv ghorofa ya 18 kwa ajili ya mapumziko, ili siku inayofuata waendelee kuigiza filamu hiyo. Usiku wa manane hoteli hiyo iliwaka moto, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyepata majeraha. Muujiza mwingine ni ule wa Brian Deacon aliyeigiza kama Yesu kwenye ile filamu ya Jesus, alipoamua kumpa maisha yake Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Baada ya miaka 30 kupita, alipoamua kuiangalia filamu hiyo akiwa peke yake, akifikiria kwa kina jinsi Mungu alivyompa kibali, na ghafla baada ya kuangalia movie hiyo alijawa na wasiwasi, jasho lilimtoka isivyo kawaida, kwa wakati mmoja akihisi baridi pia. Usiku wake ukawa ni usiku uliojaa mashaka. Asubuhi mapema alikata shauri la kumwamini Yesu, maana yeye kwa wakati huo alikuwa ni mpagani.
Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono na miguu yangu ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nipapaseni muhakikishe, maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mimi mnionavyo. Hii ndiyo maana ya mambo niliyowaambieni nilipokuwa bado pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa kunihusu mimi katika sheria za kidini za Kiyahudi na katika vitabu vya manabii. Imeandikwa, Masihi atateseka na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu. Pia ni lazima kwa jina lake kuhubiri habari ya kutubu na kuondolewa dhambi ihubiriwe katika jina lake kwa mataifa yote, kuanzia na Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo, nami mwenyewe nitawaleteni yule ambaye Baba aliahidi kumtuma. Lakini ngojeni huko mjini Yerusalemu mpaka mtakapopewa ile nguvu kutoka juu.
Na huyu ndiyo Bwana Brian Deacon. Naamini kwamba maisha yake umeweza kujifunza kitu kipya kwenye ulimwengu wa roho, kwamba yeye tu alikuja kuigiza hii filamu, alipita kwenye mchujo na akafanikiwa kuigiza hii filamu ya Yesu, lakini sio kwamba yeye ndiye yule Yesu halisi ambaye maandiko matakatifu yanatuambia miaka 2000 iliyopita alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Damu yake iliweza kumwagika pale msalabani Goligota, ili mimi na wewe dhambi zetu zifutwe, ili mimi na wewe tuwe huru. Lakini hakika yule sio Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa mfano halisi wa Yesu Kristo. Nadharia zipo, watu wanaweza kuandika vitabu na nini, lakini natamani ujikite vizuri na ukae vizuri na Mungu, hususan kwenye masuala mazima kama haya ya kiimani, kwamba hakuna binadamu ambaye alishawahi kumwona Yesu Kristo kwa nyakati za leo, lakini tunapata shuhuda ambazo kuna watu walitokewa kwenye usingizi, kuna watu walitokewa kwenye maono, kuna watu walitokewa misikitini, kuna watu walitokewa kanisani na kubadili maisha yao. Lakini kila unavyopata historia za hawa watu, ukimuuliza kwa kina, ulionaje picha baada ya kutoka na Yesu Kristo? Wengi watakuelezea, niliona mwangaza mweupe ambao hakika sikuweza kuutazama. Niliona kama mtu mrefu alivalia mavazi meupe, lakini hakuna ambaye anajua sura halisi ya Yesu Kristo ikoje. Tujiandae mimi na wewe vizuri zaidi.
Tujiandae mimi na wewe vizuri, kwa maana tunaamini kwamba katika Kristo kuna ile siku ya unyakuo, siku ya ufufuo. Je, utakuwa umekariri sura ya Brian Deacon kwamba huyu ndiye Yesu Kristo ambaye atakuja kulinyakua kanisa? Sio kweli. Kwa hiyo tunahitaji kupewa neema ya Mungu kwa siku hiyo. Naamini profile ya siku hii ya leo kuna kitu imekufundisha.
The Spirit Show.